Za wizara yetu hii zinakwenda vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya jambo zuri sana la kuhakikisha hadhi maalumu hii kutolewa, kwa sababu kilio hichi cha uraia pacha kilikuwa ni cha muda mrefu cha ndugu zetu hawa diaspora. Leo serikali imekuja na hili. Ni washauri tu wana diaspora wapokee hii, mengine mazuri yatakuja baadaye, na wapokee kwa moyo mkunjufu, wajiandikishe kama ilivyoelekezwa. Serikali yetu na nia nzuri na mambo mema yatapatikana baadaye, kwa sababu jambo hili wamelitaka siku nyingi. Inawezekana wasifurahie sana kuambiwa wapate hadhi maalum, lakini hadhi maalum ni nzuri kwa sababu bora moja kuliko kukosa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuhusiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, tunajua sote wizara hii ni miongoni mwa wizara kongwe ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika ustawi wa taifa letu, hasa katika nyanja za kitaifa, kikanda na kimataifa. Sambamba na hilo, wizara hii imekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, ambapo maofisa mambo ya nchi za nje wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanakusanya taarifa za kiintelijensia, kudumisha ujirani mwema na hata kutoa taarifa za awali, yani early warning, ambazo zinasaidia nchi yetu kuepukana iwe na vita au majanga mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na unyeti wa kazi ambazo zinafanywa na maofisa wa mambo ya nchi za nje, kuna mambo kadhaa ambayo serikali inapaswa kuangalia upya kuhusu status za maofisa hawa, ambapo nahisi wakati umefika sasa kada hii ya maofisa wa mambo ya nje ikapewa hadhi maalum, special recognition, na kutofautisha ofisa mambo ya nchi za nje na ofisa mwingine wa serikali. Ni dhahiri hali ya maafisa wa mambo ya nchi za nje zinakuwa bora pale tu ambapo wanakuwa nje ya nchi, ambapo hupokea posho maalum, special allowance. Lakini wanaporejea ndani ya nchi, maafisa hawa wanakuwa wanyonge kutokana na maslahi duni wanayoyapata licha ya kazi kubwa na ngumu ambazo wanafanya. Afisa mambo ya nchi za nje, lakini afisa huyu haheshimiki kama wenzao wa idara ya usalama wa taifa ama wizara ya fedha. Naomba wizara ya mambo ya nchi za nje ipitie upya kada hii na kutoa maslahi sawa sawa wanaopatiwa idara ya usalama wa taifa. Afisa huyu wa mambo ya nchi za nje naye anahusika na masuala ya kiintelijensia. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala jingine ningependa kugusia kuhusu scheme of service, hasa inapofika wakati wa kupandishwa vyeo au uteuzi wa mabalozi. Na kwa heshima sana kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kurejesha hadhi na heshima ndani ya wizara hii ambayo kwa muda mrefu ilitoweka. Lakini kipekee nampongeza Rais kuendelea kuwaamini vijana waliokulia ndani ya kada na kuwateua maafisa mambo ya nchi za nje kuwa balozi. Hili ni jambo zuri sana na linafaa kupongezwa, kwani linachangia kurudisha morale na imani kwa maofisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza tena Mheshimiwa Rais kwa hatua ya kuona umuhimu wa kuteua kikosi kazi maalum cha jopo la mabalozi wabobezi ambao wamepewa kazi mahususi ya kuangalia mwenendo na utendaji wa kazi za wizara hii, jambo ambalo naamini mwisho wa siku litasaidia kutoa mwelekeo chanya na ufanisi utendaji wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye scheme of service napenda kusisitiza wizara kuzingatia kikamilifu taratibu za utumishi wa umma, kwani eneo hili limekuwa na changamoto kubwa. Maafisa wengi ambao walipaswa kupandishwa vyeo bado wengi hawajapandishwa. Hali hii inawanyima fursa mbalimbali ikiwemo kupata uwezekano wa kuteuliwa kwa balozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Foreign Service Regulation iliyokuwepo imepitwa na wakati na haiendani kabisa na matakwa ya mazingira ya sasa kwa maofisa mambo ya nchi. Nashauri wizara kama bado hajaanza kuifanyia kazi mapitio ya regulation hii iliyopo, waanze na wahimize ili kuweza kuendeleza na kuleta ufanisi katika utendaji wa kazi wa maofisa mambo ya nchi za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara iongeze mashirikiano na kuweka karibu waziri, makatibu wakuu, watendaji kuandaa retreats angalau mwaka mara mbili, kuandaa masomo mafupi mafupi ili kuweka watu in order. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo mengine muhimu sana. Tunazungumzia diplomasia ya uchumi, lakini tunapowachukua wachumi wabobezi ambao wamekuwa kwenye foreign service na wamekuwa balozini kwa miaka kadhaa isipungua 10 mingine, alafu unamtoa unampeleka ukamfanya kaimu katibu tarafa, ina maana umepoteza ile potential. Huyo ana uzoefu wa kudeal, kulobi na kufanya vitu fulani na kwenye foreign service, wewe unampeleka kule. Inakuwa sawa sawa unamchukua sergeant unamwambia akafanye kazi ya ofisa ugani. Naomba watazamwe wale wote ambao walikuwa displaced wakapelekwa kwenye sehemu wasizohusika, warudishwe kwenye career yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwapatia fursa hawa foreign service waendelee kwenye career yao ni jambo bora, kwa sababu mtu anakuwa kashakaribia kufika awe balozi, wewe unamtoa unampeleka katibu tarafa. Is that fair jamani? Hii si haki. Unampeleka kwenye laini nyingine hana uzoefu nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kabisa mimi naunga mkono hili jambo la diaspora na hakikisha kwamba tufanye kazi zaidi ili tusije tukaingiza katika jambo ambalo litahatarisha usalama wetu na nchi yetu. Mimi kwa kifupi naona kama nimemaliza mambo yangu hayo. Jambo moja nimesahau kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku nyingi tuliambiwa kama majengo ya ubalozi wa nchi zetu yatakarabatiwa, lakini hii imekuwa ahadi ya siku nyingi, sijui lini litakamilishwa mambo haya. Na tumeambiwa, mimi bahati nzuri nimebahatika pia, nimewahi, msinione hivi, lakini nishakuwa waziri wa kazi, maendeleo ya vijana. Tuliwahi kuwa kwenye msafara na makamu wa rais then Dr. Shein, tukaambiwa kule ubalozini Abuja kama kiwanja kipo na kila kitu tayari, ubalozi utajengwa na kwengine hivyo hivyo. Sasa jambo hili lifanyiwe kazi, kwa sababu tukijiona majengo yetu tutapata faida nyingi, tutapangisha, tutafanya shughuli zetu pamoja na makazi. Jambo jingine, chuo cha diplomasia. Hichi chuo kilikuwa kinaendeshwa kwa ushirikiano baina yetu sisi na Mozambiki, lakini inaonekana kama ushirikiano ule umeteteruka kidogo. Sasa serikali imejipangaje kukiendeleza chuo hichi ili kiwe na hadhi kubwa na kiwe na za kileo zaidi? Asante mwenyekiti, baada ya hayo naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Asha Abdalla Juma. Nimtaja Mheshimiwa Fakharia Shomari, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kweli tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha leo kusimama mbele ya bunge hili na kuweza kuichangia wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina budi kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri aliyoifanya pamoja na naibu wake waziri, katibu mkuu na uongozi wake wote wa wizara yake. Vile vile kumpongeza Mama Samia Suluhu Dokta kwa kazi zake nzuri, ameiweka Tanzania katika ramani iliyo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina budi pia kumpongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye pia kwa kazi yake nzuri anayoifanya Zanzibar, na tunajiringia Wazanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa kwanza nataka nipongeze wizara kwa pesa walizozipata safari hii bilioni 17.8 ambazo fedha za maendeleo. Wizara hii inakwama kwamba miaka mitatu mfululizo pesa za maendeleo ni ndogo, na hiyo ndogo anayopewa pia haifanyi kazi. Anaweza akapewa robo yake, hata nusu hafiki. Sasa tunamlaumu balozi zetu hazijengwi, tunamlaumu vitega uchumi havijengwi, tunalaumu mambo mengi tu kwamba wizara hii haiwezi kutekeleza. Tatizo sio wizara, tatizo pesa za kutekeleza miradi ambayo anayojipangia hapewi kikamilifu. Sasa naiomba Wizara ya Fedha itupie jicho wizara hii, ni ya kimataifa. Wizara hii ni jicho, wizara hii inafika mbali, wizara hii ina mambo mengi. Sasa hii wizara tuiangalie, Pesa wanazotengewa wapewe kwa mujibu wa taratibu, waweze kujenga vitega uchumi katika balozi zetu, ambapo tunakwenda kwenye sera ya uchumi diplomasia. Bila mtu kumpa pesa hatoweza kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija na hii makao makuu ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, ambayo hii ilikuwa ijengwe kipindi kirefu. Ina maana kuna miaka 16 mfululizo toka tumeridhia, hatujafanya chochote. Tumeridhia, tumekubali, lakini hakuna kilichokuwa. Sasa tunajiuliza, tunakwenda kwenye diplomasia ya kiuchumi ambayo ya kubana matumizi, kwa sababu hatuwapi pesa. Mtu kwa umpi pesa hawezi kutekeleza. Tanzania tunaiweka katika picha gani au ramani gani? Mmeahidi nyie kujenga, miaka 16 hatujajenga. Tunailaumu wizara? Hatuilaumu wizara, tunalaumu hawapewi pesa kufanya hili tukio lake wafanye. Nashukuru safari hii angalau mmetengewa bilioni 5.4, na iomba wizara iweke alama, ifanye kitu na kazi iendelee na muweze kujenga, isiwe sababu hatupati pesa. Pesa mmeshapewa, mnatakiwa muanze jukumu la kujenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija na hii rail tour, Mama Samia aliondoka ofisini kwake dokta, akatembea kwenye mbuga na nyika, kwenye vielelezo vyote vya utalii, na akafanya kuipaisha Tanzania katika ramani ya utalii. Lakini watalii wanakuja kwa wingi Zanzibar, wanakuja kwa wingi Tanzania bara, na wanaotakiwa wafanye kazi kubwa ya kuhamasisha ni wizara hii. Sasa na mtu hawezi kuhamasisha kitu kama hana pesa. Narejea pale pale, kazi ya mama haikuwa ya bure. Kazi ya mama kajituma, inatakiwa ienziwe. Mama Samia tumuenzi kwa kazi yake nzuri aliyoifanya ambayo inatuletea mapato Tanzania. Sasa ili wizara iweze kutekeleza majukumu yake, lazima awe na pesa za kutosha za kufanyia kazi yake. Nampa pongezi Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa ari yake kwa kubuni hii ziara akaweza kuipaisha Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukija na hii sera mambo ya nchi za nje, kwanza niiombe wizara, muda ulikuwa mrefu na nategemea hii 23 24 inawezekana sera hii ikatoka, maana iko katika hatua za mwisho za utendaji kutokana na maelezo yako Mheshimiwa Waziri, na mimi nakuunga mkono itoke, uweke alama kwamba kile kitu umekisimamia na kimekuwa na kimetoka, kwa sababu hii pia ndio itakayotusaidia katika diplomasia yetu ya uchumi au wakina diaspora kufanya. Hii ndio itakayoamua ari na mwamsho. Alafu ili suala la uraia pacha kwa Tanzania bado mapema, tuikamate hii hadhi maalum. Hadhi maalumu unapata kila kitu. Tatizo liko wapi? Kwa sababu unatambulikana, familia inakujua, taifa linakujua, nyumbani wanakujua. Tunataka nini tena? Kwanza hata ukisema nataka uraia pacha itakusaidia nini? Muhimu ujulikane kwenu na ufanye mambo ya kisheria ya kwenu, na sheria inakutambua kwenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namwomba Mama Waziri aendelee na mchakato wake. Sera inatoka na hadhi maalumu inatoka, vinakwenda sambamba. Tanzania oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Nikija na hii diplomasia ya uchumi
Malizia Mheshimiwa, manake Ngeda Emilia, malizia hiyo moja kidogo.
na katika diplomasia ya uchumi nazungumza dogo tu kwamba sekta mtambuka za Tanzania zishirikiane na mambo ya nje, zitoe elimu kwa wananchi kama tupo la biashara, sehemu za masoko, investment, kwa sababu kuna watu hawaielewi, wanakosa kujua maadili ya hilo jambo linavyotakiwa. Naunga mkono hoja mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Faharia. Nilimtaja Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka, Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Naomba nianze kwa kutambua kazi kubwa ambayo wenzetu wanaifanya, na hasa nataka kutambua uamuzi wa serikali na wa rais wetu na Mheshimiwa Waziri wa kuweza kuwapitisha wenzetu wawili kwenda kugombea kwenye nafasi kubwa sana huku duniani. Na ninazungumzia Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson anayegombea urais wa IPU, na mimi naamini ninamfahamu tangu chuo kikuu, ni mtu sahihi sana kwa nafasi ile. Kwa hivyo tuiambie dunia kwamba amepatikana mtu sahihi wa kuongoza chombo chetu hiki muhimu, na wasitie shaka. Lakini nimezungumza hapa, Ambassador Liberata ni mtu mahiri muhimu sana, na hiyo nafasi itakuwa imepata mtu sahihi. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa uamuzi sahihi sana kuwatanguliza hawa watu. Jambo la pili nataka kuzungumza, nataka kuuliza ni swali kwa kweli kwamba kwenye zile hatua nne za Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, tulianza na Customs Union, tukaja soko la pamoja, lakini tarehe 31 Novemba 2013 tukasaini protocol ya Monetary Union na miaka 10 inaisha mwaka huu. Nataka kujua tupo hatua gani, na je, hatuoni haja ya kuharakisha mchakato huo tukizingatia kwamba sasa hivi tunazungumzia dola ya Kimarekani ikienda kusambaratika? Nadhani mnafahamu sasa hivi duniani, Middle East hapa BRICS wanazungumzia kuanzisha fedha yao. Hatuoni ni muda sahihi sisi kuwa na fedha yetu Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Currency? Hatuoni kama muda umefika? Ningeshukuru sana Mheshimiwa Waziri kama hili nalo ungeweza kulitolea ufafanuzi wakati una wind up. La mwisho nataka niongeze sauti kidogo. Mimi sizungumzii uraia pacha kivile, na hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti lilizungumzwa vizuri sana kwenye hotuba ya Mwalimu Nyerere mara baada ya nchi yetu kupata uhuru na kuwa jamhuri, tarehe 10 Disemba kwenye bunge letu Mwalimu alitoa hotuba moja muhimu sana ambayo alieleza tunakwenda kujenga taifa la namna gani. Na wakati huo kulikuwa na matabaka makubwa kati ya Wazungu, Wahindi, Waarabu na Waafrika. Na alijaribu kuwatia moyo kwamba nyewe wazungu hamjapoteza chochote kwa sababu uchumi upo mikononi mwenu, mna elimu zaidi, na Waafrika akawaambia mna political control, kwa hiyo tukiunganisha hizi force mbili tunaweza kwenda vizuri. Na kwa kweli wakati huo kulikuwa na wasiwasi, swala la uraia lilikuwa kubwa, na mwalimu alizungumza kwa kirefu sana. Lakini hoja ya msingi kwa upande wangu, swala kiuchumi ni zuri, lakini kwa kweli ni secondary. Hoja ya msingi hapa, tunalindaje haki za asili, haki za kimungu? Kitila Mkumbo kuwa Mtanzania sio chaguo lake, ni jambo la asili, jambo la kimungu. Hakuna kati yetu hapa ambaye amechagua awe Mtanzania, awe Mganda, awe Mkenya. Uraia wa kwanza ni wa asili, unazaliwa kuwa raia wa nchi fulani. Mambo mengine ya kujitakia unaweza kama mwenyewe kutafuta uraia wa nchi nyingine, lakini kwa kweli jambo la msingi kuliko yote ni kwamba huyu mtu ambaye kwa kimungu kabisa amezaliwa kuwa Mtanzania na baadaye ameamua kwenda kusaka fursa Na kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 17 namba 1 inasema hivi: kila raia wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kwenda kokote katika jamhuri na kuishi katika sehemu yoyote, kutoka nje ya nchi na kuingia, na pia haki ya kufanya kazi na kadhalika. Sasa mimi nimekaa hapa, mmenisomesha, nimeamua kwenda kutafuta kazi Afrika Kusini, nimepata. Lakini kule Afrika Kusini kuna haki fulani, ili uzipate lazima uchukue mambo yao fulani. Kitendo hicho kinaninyang'anya haki yangu ya kimungu ya kuwa Mtanzania kwa sababu gani? Kwa hiyo ukisoma nchi nyingi ambazo zinapinga hazitaki uraia pacha, zipo hata Sweden. Lakini kitu kimoja ambacho wamekilinda ni kulinda haki ya uraia wa watu wao. Kwa hiyo akachukua uraia wote, lakini wewe ni Mtanzania, wewe ni Msweden, wewe ni Mwingereza, ila wao wenyewe hawatamta mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu anayezungumzia hapa kwamba eti atoke mtu kutoka nchi nyingine aje apewe uraia wa Tanzania. Hiyo hatulipiganii. Tunachopigania na kinachozungumzwa hapa, kwa nini turuhusu Mtanzania apoteze haki yake ya kimungu kwa sababu tu ameenda kutafuta fursa katika nchi nyingine? Na sasa hivi tunazungumzia moja duniani, tafiti zinaonyesha kabisa moja njia ya kutatua tatizo la graduate unemployment. Kuna tatizo la ajira ni kubwa, lakini tatizo kubwa la ajira kuliko yote ni tatizo la ajira ya watu ambao wamekwenda shule, wa vyuo vikuu hapo. Hiyo ndio tatizo kubwa. Kwa njia ambazo zinafanya nchi nyingi ni kuwaandaa watu wao kuwa global citizens ili wakatafute kazi huko duniani. Sasa ukisukuma hilo unaondoa vikwazo. Kwa hili jambo kama itakuja kwa uraia pacha ama hadhi maalum, kwangu sio hoja kubwa. Hoja kubwa, tunalindaje haki za watu wetu ambao ni Watanzania wanapoenda kutafuta fursa kwenye nchi zingine? Na hata kiuchumi, ukizungumzia kiuchumi, na watu wengi wamesema hapa, vitu gani vinakwamisha watu wetu? Sisi watu wetu wengi wanakaa nje vizuri tu, ukionyesha idadi ya Watanzania, Waganda, Wakenya, hatutofautiani sana ambao wapo nje. Lakini kwa nini remittance za wenzetu ni kubwa kuliko za kwetu? Kwa zimefanyika studies na zinaonyesha, ya kwanza ni kwamba Mtanzania akiwa nje, hii uncertainty alionao anakuwa hana confidence. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, lakini vile vile hata watu wetu kutoka nje ni changamoto. Inaonyesha kwamba kwa East Africa Watanzania ndio watu ambao wanaongoza kwa kutokupenda kutoka nje, ambao sio faida kwa leo. Kwa leo ungetaka kuwa na watu ambao wanachangamkia fursa duniani na ndani ya nchi yao. Kwa nadhani hili ni jambo la msingi la kuliangalia. Whatever form we are going to decide, kama ni uraia pacha, kama ni hadhi maalum, lakini ni jambo ambalo lazima tuliangalie kwa makini sana. Wiki iliyopita nadhani Daily News wametoa taarifa, walikuwa wanamnukuu Mheshimiwa Rais, inaonyesha kwamba ukiangalia hizo hela kutoka nje, wanaita remittance, na uwekezaji kutoka nje kwa Watanzania imefikia 2.5 trillion shillings. Ni pesa nyingi. Kwa hivyo lazima Mheshimiwa Waziri uangalie ni namna gani utatengeneza mazingira mambo mawili yatokee. Watanzania wengi wachangamkie fursa za kiuchumi zilizopo duniani, lakini pia waliopo kule duniani wachangamkie fursa hapa nyumbani kwa maana ya uwekezaji. Hiyo lazima tuweke mazingira mazuri ya kufanya hivyo, kwa sababu ni jambo la msingi. Kwa hiyo jambo likamilishe mapema. Inaonyesha kabisa kwamba wameshazidisha hela ambazo zinakuja kutoka kwa watu, zinazidi hela ambazo tunapata kahawa, cashew nut, tumbaku na chai ukiunganisha. Hela za watu waliopo nje ya diaspora ni kubwa. Kwa sio jambo ambalo kwa kweli tunaweza kaenda kuliangalia kwa jicho ambalo sio kubwa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Waziri, hoja yangu kubwa ni hiyo kwamba muda umefika ili jambo lifanywe likamilike. Na tutumie fursa ambayo naisema kila siku. Mheshimiwa Rais amekuja na mambo hayo manne. Swala la reform ni muhimu. Kama kuna eneo la kufanya reform kubwa kuliko yote ni swala hili, kwa sababu kwa kweli hata kama tunazungumzia katiba mpya, itakapofika mjadala hili swala ambalo lazima tuangalie kwa makini sana, ili Watanzania haki zao za asili zilindwe popote walipo, iwe ni ndani ama nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Nilimtaja Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka, Mheshimiwa Abdallah Ali Mwinyi, Mheshimiwa Sud Juma ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi hii ya kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Jumuiya ya Madola. Niseme hivi, nafasi hizi ni very competitive. Watu wanaocompete ni wengi sana. Tusije tukafurahi kwamba tumepeleka majina, kwa hiyo automatically watapata. Mimi nafikiri ni vyema serikali yetu ikajipanga vizuri, hasa ikiongozwa na wizara yetu ya mambo ya nje, kuhakikisha tunafanya kampeni ya kufa mtu ili nafasi hizi tuzipate. Nchi za Afrika Magharibi zimeweka watu wao kwenye nafasi hizi za kimataifa kiasi kwamba wamebenefit a lot kutokana na kwamba wale wafanyakazi wao wanarudisha nini nyumbani. Kwa hiyo ningeomba sana serikali tusilichukulie lele mama, bali tuweke nguvu hata mambo mengi, maana nimeshapata experience kidogo, nimefanya kazi kidogo kule, kwa hiyo najua kuna nafasi gani kule. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie hotuba ya waziri wetu aliyoileta kuhusu kwamba yeye anaweka mkazo katika diplomasia ya kiuchumi. Tukumbuke kwamba hayati Benjamin Mkapa, hii ndio ilikuwa area yake ya kipaumbele miaka 28 iliyopita. Miaka 28 aliyekuwa waziri rais wa awamu ya tatu alisema diplomasia haraka. Sasa hivi miaka 28